Jambo kijana, habari yako?
Salama sana, mzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mr. John Mutua Mutombi Kumamboni.
Haya, na uko na majina mengi. Na sasa leo tuko huku katika mtaa wa Eastleigh, tunatembea tembea kwa street tukiongea na mavijana, tukiwauliza kuhusiana na hii maoni ya hii BBI.
Mambo ya BBI,
Ndio, kama ukiwa kama kijana, kwa maoni yako BBI unaweza toa maoni gani kwa serikali upande wa BBI?
naweza sema hivi kwa serikali yetu ya kwamba BBI ni kitu iliyopitwa na wakati, ni kitu 1882 Mwingereza aliletwa, ambayo ilikuwa inaitwa British Boundaries and Independence, lakini sasa wamegeuza, wametuletea Building Bridge and United Highways, na hii pesa wanatumia 42 billion ya campaign na madaktari wanagoma.
Ndio.
Hii pesa ingepelekwa watu wa corona na madaktari, sio mambo ya makampeni ambayo wanatumia. Na miaka ingine na ijayo tuko katika election. Kwa hivyo serikali isiangalie sana mambo ya BBI, inafaa iangalie kwanza mambo ya madaktari na wauguzi ambao ni swala nyeti sana humu nchini. Ni aibu sana kama serikali ya Kenya wahudumu wa afya wakigoma katika barabara, na hii katiba kutoka watuletee ni 10 years na hakuna kitu imefanya. Hiyo tu ndio maoni yangu nilikuwa nasema.
Na sasa hiyo, katika hiyo maoni yako ungependa kuambia serikali yani ingefanya namna gani ama ingeweza kupitisha hii mambo aje kwa raia ndio waweze kujua BBI ni nini na waweze kufahamu?
Hii BBI ni kitu ambayo wanatafutia njia ingine ya kunyanyasa wengine. Kitu tulikuwa tunasema ya kwamba ni ya kwamba wakubaliane, kama ni maoni wamechangia, imefika saini milioni 3, lakini Kenya tunauliza sisi tunataka tulinde katiba yetu. Mambo ya BBI sisi tumekataa, ilipitwa na wakati. Hatutakuwa tukirudi nyuma kila wakati yote. Juzi tu ndo katiba imeingia, katiba mpya, hata haijafanya kazi. Sasa tena mlete tena BBI. Hii ni kitu ilipitwa na wakati 1882.
Shukrani sana kijana kwa kutupa wakati wako, na hii maoni yako itafika kwa serikali.
Sasa sasa boss. Sasa
Lazima maoni yako pia itapigiwa comment.
sasa.
Thank you very much.
Kwa
Majina.